Hello, karibu katika video hii ambako nakwenda kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuweka biashara yako kwenye Google Ramani ama Google Map. Biashara yako kuwepo kwenye Google Map inaweza kusaidia wateja kukutafuta kwa urahisi na haraka. Hivyo bila kupoteza wakati, hebu tuanze. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuwa na Google account. Kwa hiyo ingia Google na andika Google account. Kama hauna basi itengeneze Google account. Na kama unayo unatakiwa kuwa umesign in. Kama unavyoona hapa, mimi nimesearch Google account na kwa kuwa tayari ninayo inaniambia Google account yangu ni hapa. Baada ya kuwa na Google account, njoo Google tena, andika Google Business. Na hapa ndipo utakapoweza kuadi biashara yako. Kwa hiyo utaingia Google Business na baada ya hapo utatakiwa kusign in. Na baada ya kugusa sign in, hatua ya kwanza kabisa utatakiwa kuandika jina la biashara yako. Baada ya kuandika jina la biashara yako utagusa continue. Na baada ya hapo watakuuliza choose your business type, kwamba ni aina gani ya biashara ambayo unataka kuiadi, ni online retail, local storage au service business. Kwa hiyo kutokana na biashara, aina ya biashara yako ilivyo utachagua hapa. Mimi nitachagua hii local store. Next. Baada ya hapo watakwambia uandike business category yako, kwamba hii itasaidia wateja, help customer discover your business by industry. Kwa hii itasaidia wateja kujua aina ya biashara yako by industry, kwa kuangalia industry gani ya biashara yako inafanya. Baada ya kuandika category ya biashara yako utagusa next. Hapa watakwambia uandike address ya biashara yako ilipo. Kwa hiyo utachagua nchi, mtaa biashara yako ilipo, post code ya biashara yako ilipo. Kufahamu post code, kwa hiyo utaandika mtaa ambao biashara yako ilipo. Baada ya hapo utakuja kuandika post code kwa biashara yako ilipo. Post code video ipo kwenye description hapo, utaangalia ni namna gani ya kuweza kupata post code ya eneo lilopo. Lakini kwa urahisi tu, ili kufahamu postcode, video ipo kwenye description ya kuweza kufahamu namna gani ya postcode ya eneo lako ulipo. Utaandika pia hapo. Kisha hapa itakuja ramani na kuuliza je, uko wapi? Kwa hiyo utasogeza haka kamshale mpaka eneo ulilopo katika ramani. Baada ya hapo utatakiwa kuandika namba ya simu ambapo kwenda sambamba na biashara yako, au unaweza ukaskip hii hatua. Kama una website unaweza kuweka, au kama pia katika sehemu hii ya website ni optional, ina maana kwamba unaweza ukaweka kama unayo au kama hauna unaweza ukaacha. Baada ya hapo unabidi kukubaliana na hizi terms za Google kwamba unataka kuweka biashara yako kwenye Google Map ili uwe discovered na people katika eneo lako, respond to a review for your business, manage your business detail across the Google. Kwa hiyo utakubaliana na hivi vigezo ambavyo Google anavihitaji. Wanakuambia by continue you agree to the term and service. Kwa hiyo utakubali and wow, that's it. Mpaka hapo umeweza kuweka biashara yako kwenye Google Map. Ni rahisi sana, ndani ya dakika 3 umeweza kufanikiwa kuweka biashara yako kwenye Google Map. Baada ya hapo utagusa next. Hatua hii una customize tu profile yako. Utaweka masaa yako ya kazi ambayo unaweza kupatikana ili wateja wafahamu kwamba ni siku gani upo kazini na au siku gani pia haupo kazini. Kwa hiyo siku ambazo umefunga. Chini kuna masaa sasa, unaweza pia ukacustomize ukaweka masaa gani ambayo utakuwa uko wazi na masaa gani ambayo umefunga. Maybe nafungua saa 2 asubuhi na kufunga saa 3 usiku. Kwa hiyo itategemea sasa na wewe biashara yako unafungua saa ngapi na kufunga saa ngapi, utaweka hivyo. Pia unaweza ukaskip hii process kama unaona ni ngumu. Baada ya hapo unatakiwa hapa una customize, tunaendelea kucustomize profile yako iwe very powerful, iwe nzuri zaidi, ambapo hata mteja akisoma anakutana na details za kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaweka message hapo, wanakwambia add message, let your customer message your business on Google for free. Baada ya hapa sasa chini utatakiwa kuweka description ya biashara yako, kwamba biashara yako inafanya nini na nini. Kwa let customer learn more about your business by adding description for your business. Description ya biashara yako utagusa next. Hapa sasa tutatakiwa kuweka picha za biashara yako ili hata mteja akiona anafahamu kabisa kwamba hata kama ni duka lako lina maandishi haya au lina rangi au liko sehemu liko hivi. Kwa hiyo hapa sasa unatakiwa kuweka picha za biashara yako. Kama unazo utagusa hapa kuselect picha au utazidrop hapa kama wanavyokuonyesha mifano hii. Kama hauna unaweza ukaskip pia hii hatua kwa sasa. Hapa sasa wanakwambia kama unataka kutangaza biashara yako sasa kwenye Google Ads, unaweza ukaamua sasa kutangaza sasa hivi au ukaskip hii hatua once you verify. Kwa hapa sasa Google atakuverify wenyewe, na kisha baada ya kuridhika na maelezo yako, biashara yako itakuwa live kwenye Google Map. Kwa hiyo utakubali na kugusa continue, na kama unavyoona sasa hapa, huu ndio muonekano utakavyoonekana wa biashara yangu ikiwa Google, kwamba imeweza kusearch iPhone Store Mbarali kama nilivyoandika. Eneo ambapo biashara yangu ipo ni hapa, na vitu ambavyo nimeviadi vinaonekana kwamba address niko Sinza, Dar es Salaam, namba yangu ya simu ni hii hapa, na vitu kama hivyo. Na hapa chini ni biashara za watu mbalimbali ambavyo kama zinavyoonekana, ambapo pia wengine wameziadi. Hakikisha una update taarifa zako mara kwa mara kama umehama sehemu, ili wateja waweze kuendana na taarifa za. Kama unataka kuupdate taarifa zako, utakuja kuupdate taarifa zako kwenye hii button. Hakikisha una update taarifa zako ili wateja waweze kufahamu eneo ambalo upo, ili Google wawe na taarifa zako za usahihi zaidi kuhusiana na biashara yako.